Ni kukaribisha katika YouTube channel yangu, ni Emmanuel Mpaliye, Nutrition Specialist. Mada ya leo naangazia vyakula vikuu vitatu ambavyo vinapandisha sukari ya mgonjwa wa kisukari. Wengi wanafuata utaratibu, lakini mpaka sasa walio wengi hawaelewi kwamba ni vyakula gani ambavyo huwa vinaamua sukari yako ipande kwa kiwango gani. Kwa hiyo katika video hii naangazia vyakula vikuu vitatu ambavyo vitaweza kuamua sukari yako iweze kupanda kwa kiwango gani. Kama uko interested kufahamu vyakula hivyo, twende sambamba. Bila kupoteza muda, tuanze kama ifuatavyo. Kuna vyakula vya aina mbalimbali, lakini kuna vyakula ambavyo ni maarufu katika kuhakikisha kwamba sukari yako inapanda, hajalishi utajitahidi kwa kiwango gani. Heza ule kidogo, si ufanyie ule, si ngumi, si ufanye moja ya tatu, moja ya nne, hesabu hizo usifanye hesabu unazozijua wewe, lakini na kuhakikisha vyakula hivyo ndio vitaamua kwamba sukari yako ipande isome high, au ipande ishie 20, au ipande ishie 30, au ipande ishie 5. Vyakula hivyo viko hivi vitatu. Namba moja kabisa, chakula ambacho kitaamua kwamba sukari ya mgonjwa kisukari ipande kwa kiwango gani ni kiwango cha mafuta ambacho mgonjwa wa sukari amekula na aina ya mafuta. Achana kwanza na sukari, yani usianze kufikia habari za sukari. Mafuta, kiwango cha mafuta uliyokula na aina ya mafuta uliyokula yataamua sukari yako ipande kwa kiwango gani. Imekaeje hiyo? Kwa mfano, ugonjwa wa kisukari ambao tunasema kwamba ni ugonjwa wa mafuta kuathiri matumizi ya sukari kwa kupunguza utendaji bora wa insulin, kwa maana kwamba mafuta ndio yanasababisha insulin resistance, fat toxicity. Unapoongeza kiwango cha mafuta ndio vile unazidi kufifiza utendaji bora wa insulin. Hivyo hata ukitafuna eza tonge moja la ugali ama ukala kipande cha ndizi, sukari yako utaikuta iko juu kwa sababu ya ongezeko la mafuta ambayo yanafufiza vile vitu ambavyo vitakavyo vibebe sukari ama ambavyo vinasaidia uunguzaji wa sukari mwilini, ambacho hicho ni mafuta. Kwa tafasiri hiyo, hii nataka kusemaje? Kwa mfano, ukichukua wagonjwa wawili wa kisukari ambao mgonjwa wa kwanza let's say akachukua mboga za majani ama akachukua maharage yale akayapika halafu akayaunga mafuta ya alizeti kiwango tu cha kawaida, na mgonjwa mwingine akatumia maharage ambayo hajaunga mafuta ya aina yoyote. Katika hawa wagonjwa hawa wawili, mgonjwa ambaye sukari itapanda sana ni huyu ambaye maharage yake amewekea nini? Mafuta. Huyu ndio itapanda tofauti na yule ambaye hajawekea mafuta. Hapa ni kiwango kwamba huyu hajala mafuta, huyu amekula mafuta. Lakini pia kwenye hawa ambao wanatumia mafuta, tuchukue wagonjwa hao wawili pia ambao mmoja eza atumie mafuta ya alizeti, mwingine atumie mafuta ya samuli kuweka kwenye mboga yake. Wagonjwa hawa wawili ni wagonjwa wawili tofauti. Atakayetumia mafuta ya alizeti, sukari itapanda ndiyo, lakini hataweza kumfikia huyu ambaye ametumia mafuta ambayo inaganda. Ndio maana pointi ninayosema kuna kiwango cha mafuta uliyotumia na aina ya mafuta. Ambaye hajatumia mafuta, sukari itapanda kidogo tofauti na aliyetumia mafuta, lakini aliyetumia aina fulani ya mafuta sukari yake itapanda maradufu kuliko mwingine ambaye ametumia aina fulani ya mafuta. Kwa maana kwamba aliyetumia mafuta ambayo hayagandi sukari yake itapanda ndiyo, lakini haimfikii yule aliyetumia mafuta ambayo yanaganda. Kwa hiyo ni kitu cha kwanza ama ni chakula cha kwanza ambacho kinaamua sukari yako ipande kwa kiwango gani, na hicho ndio ambacho kinapelekea pia sukari yako kuweza kupanda. Cha pili ni aina ya wanga, sio kiwango cha wanga, aina ya wanga. Aliyekula aina fulani ya vyakula vya wanga, sukari yake itapanda kidogo ukilinganisha na aina fulani ya chakula cha wanga. Kwa mfano, aliyekula mahindi ambayo hajakobolewa na aliyekula ugali wa sembe. Ugali wa sembe ni mbaya tofauti na aliyekula mahindi kama mahindi. Kwa hiyo tunamtarajia aliyekula sembe sukari yake itapanda maradufu kuliko aliyekula mahindi. Hapa kwa masuala ya wanga haijalishi kiwango. Aliyekula mboga za majani ambazo zina wanga pia sukari yake itapanda kidogo na yamkini pia isipande ukilinganisha na mtu ambaye eza amekula let's say eza chapati ya ngano ambayo imefanyaje, imekobolewa. Kwa hiyo kitu ambacho ukifanyaje, ukifahamu aina ya wanga unayokula inaamua sukari yako ipande kwa kiasi gani. Wanga mbovu hususan ni wanga ambazo nafaka zake zimekobolewa. Ukija kujumuisha masuala ya soda ambazo na sukari hizi, ukija kutumia habari za eza hivi vyakula vya kusindikwa kutoka viwandani, Ambavyo vimeshawekewa sukari na matumizi ya sukari yenyewe kama ya madukani, hivi vinapandisha sukari zaidi kuliko aliyekula mboga za majani, kuliko aliyekula ndizi mbivu, kuliko aliyekula jamii ya kunde, kuliko aliyekula nafaka ambazo hazijakobolewa, kuliko ambaye amekula vyakula jamii ya mizizi kama viazi, mihogo, magimbi na ndizi pia za kupika. Hapo hapo tunayo kwenye kundi hilo, kwa maana kwamba vyakula ambavyo vya kiasili havipandishi sukari ya damu, hata kama ikipanda ni kidogo sana ukilinganisha vyakula vya wanga au vya sukari ambavyo sio vya kiasili. Kwa hiyo aina ya wanga ni chakula namba 2 ambacho itaamua sukari yako iweze kupanda kwa kiwango gani. Chakula cha tatu na cha mwisho ambacho kinaamua kwamba sukari yako ipande kwa kiwango gani ni kiwango cha virutubisho vilivyomo kwenye chakula. Aina fulani ya chakula ambacho kina virutubisho vingi hakichochei sukari kupanda sana ukilinganisha na chakula ambacho hakina virutubisho vingi. Kwa mfano, aliyekula mboga za majani, mboga za majani zina virutubisho vingi vya kutosha kama madini na vitamini, phytochemicals ambazo tunazifahamu kazi yake katika kuzuia masuala ya inflammation, habari za makapimlo au nyuzi lishe ambazo kama ni fibers zimesheheni pale, na kiwango ama ratio sawia sawa sawia ya wanga, protini na mafuta iko katika kiwango ambacho ni sahihi, kistahiki, uwiano wake uko vizuri. Vyakula hivi, aliyekula mboga za majani na aliyekula let's say kwa mfano nichukulie ugali wa sembe ambao umeshakobolewa ni watu wawili tofauti. Ezo aliyekula mboga za majani, aliyekula nyama imesheheni mafuta na protini kwa wingi sana, hafu virutubisho vyake havijabalansiwa vizuri. Huyu maana yake ni watu wawili tofauti. Aliyekula mboga za majani mgonjwa wa sukari atakuwa yuko salama zaidi tofauti na aliyekula nyama. Na hata hivyo sukari yamkini kapanda maradufu kwa yule ambaye ametumia nyama, japo utasema kwamba mbona nyama haina sukari? Ni kwa sababu ya nature ya ugonjwa wa kisukari ambayo ni mizizi yake ambayo ni mrundikano wa mafuta ndio unaathiri matumizi ya sukari. Kwa hiyo hapa ni kiwango cha virutubisho. Hata hivyo ukiangalia kwa mfano aliyekula maharage na aliyekula let's say nafaka ambazo zimekobolewa, mtu amekula chapati, mikate na mandazi, na aliyekula maharage, sukari yamkini kapanda ikapanda kidogo sana ukilinganisha na yule ambaye amekula haya masuala nafaka ambayo imekobolewa, kwa mfano chapati, mikate, mandazi, ambayo sukari itapanda maradufu. Kwa hiyo katika tafasiri hiyo kwamba mgonjwa wa kisukari hapa anataka alewe nini? Anataka alewe kwamba vyakula vyenye virutubisho kwanza vingi ni vyakula vya kiasili ambavyo vinatokana na mmea tu peke yake, ndio vimesheheni virutubisho vyenye ubora ambavyo vinasaidia kuondoa sumu mwilini, vinasaidia kuongeza ufanisi wa insulin kwa upande wa mgonjwa wa kisukari, vinasaidia kuzuia uharibifu wa seli na tishu za wewe mgonjwa wa kisukari, hivyo kufanya wewe kuendelea kuishi vema na kuishi vizuri na mwisho wa siku kupona ugonjwa wako wa kisukari. Kwa maana ya kwamba inatakiwa mgonjwa wa kisukari hapa tumie vitu kama mboga za majani zimesheheni virutubisho, matunda zimesheheni virutubisho, habari za jamii ya kunde zimesheheni virutubisho, habari za nafaka ambazo hazijakobolewa na habari za jamii ya mizizi. Vyakula hivi ni vya kiasili na viko vizuri zaidi na vina virutubisho vingi sana kulinganisha na vyakula vingine ambavyo sijavitaja. Kwa hiyo kama uko interested kufahamu vyakula vitatu, ndio hivyo ambavyo mimi nimevitaja, vyakula vitatu ambavyo ni vinaamua sukari yako iweze kupanda kwa kiwango gani. Ulikuwa nami Emmanuel Mpaliye, Nutrition Specialist. Nikutakia wakati mwema, kwa heri.